Naam, nizungumzie teknolojia ya mapenzi. Kwenye teknolojia ya mapenzi kuna kitu ambacho nimesikia watu wanakizungumza sana. Oh, usipompigia simu mpenzi wako humpendi. Usipopigiwa simu, mwanaume asipokupigia simu hakupendi. Nasikia na wahubiri wanasema haya. Ndio maana nasema wahubiri wengi ni vichaa, hawana akili. Kwa hiyo wanatafuta namna ya kuwaburudisha ili kuwalisha ujinga muendelee kuwafuatilia, lakini ni reality, hakuna mtu amezaliwa na simu ya kuwasiliana na mtu. Kama huwezi kumweka mpenzi wako kwenye fikra zako chanya, hauwezi kumpenda tu na hauwezi kumuhisi vizuri. Mtu uliye naye kwenye mahusiano ukishamweka kwenye fikra zako duni, utamweka kwenye hisia zako duni, kwa hiyo utahisi tu anakusaliti. So ni kwa sababu hatujuani. Sasa katika kitabu hiki kuna kipengele nimeandika kinaitwa Tujuane. Wanawake ni viumbe vya hisia. Kwa hiyo ndio maana wanawake wanataka ile mguso wa kihisia wanapokuwa kwenye mahusiano. Na wanaume sisi kwa asili hatuna mguso wa kihisia kwa sababu hatuna hisia. Sisi tuna mguso wa matendo. Ndio maana wakati mwanamke anaongea maneno mengi na kupenda, kwa mwanaume yale hayana maana. Na kupenda ya mwanaume ataitafsiri kwa matendo unayomtendea. Na mwanaume anapomwambia mwanamke nakupenda, hana maana anampenda, anamdanganya tu, kwa sababu huna hisia, unawezaje kupenda? Mwanaume matendo yake ya kupenda kwake kunatolewa na matendo anayotenda, kwa sababu sisi ni physical being na wanawake ni emotional beings. Umeona? Kwa hiyo unapoona mwanaume anakupigia pigia simu mara kwa mara, haina maana anakupenda, anaiga tabia zako ili akupe tabia zako, sio tabia zake. Kwa ni unafiki anakufanyia. Umeona? Na unaposikia mwanamke anaongea maneno mengi na kupenda, yeye ndivyo alivyo kihisia, yuko hivyo. Na unaposikia mwanamke analalamika, umunipigii simu nifanye nini, haina maana analalamika kitu kibaya, yeye yuko katika mguso wa kihisia, kwa hiyo anataka mguso wa kihisia. Umeona? Hiyo ndio shida iliyopo. Kwa watu kwa sababu hawajuani, wanahisi kwamba mtu usipompigia simu mtu umpendi. Matendo, wanaume wanatafsiri upendo katika matendo, lakini mwanamke anatafsiri upendo katika hisia. Kwa hiyo mwanamke unapomtengenezea matukio ya hisia nzuri, ukiwa naye karibu kihisia akajisikia vizuri, ndiye anaona anapendwa. Lakini mwanaume ukiwa naye karibu katika matendo, ndiye anajisikia anapendwa. Hii ndio tofauti tulionayo. Kwa hiyo kupigiana simu haina maana yoyote kwamba ni upendo. Unaweza ukapigiwa simu na nyamera tu likali na kupigia simu kila dakika, lakini kumbe ni uongo tu. Linakutumia message kila dakika, lakini hakupendi kwa sababu hajatafsiri upendo katika namna yako ya asili. Kwa katika teknolojia ya mapenzi naweza nikasema msidanganywe na wahubiri kwamba mtu asipokupigia simu hakupendi, maana wanaume na wanawake ni viumbe vinavyofanya kazi katika mazingira mawili tofauti. Kimoja ni kiumbe cha hisia, kingine ni kiumbe cha matendo. Kwa hiyo ukitaka kujua mtu anakupenda, unaangalia namna yake ya uzungumzaji wa upendo. Wanaume wanazungumza katika matendo na wanawake katika hisia. Ndio maana mwanaume ili athibitishe upendo wa mwanamke lazima afanye naye ngono, ambacho ni kitendo cha kimwili. Umeona tofauti hiyo sasa? Kumwambia mwanaume nakupenda bila kushiriki naye ngono, unaona hapa unamuibia change. Wakati mwanamke ukishashiriki naye ngono, sasa unakuwa kwenye attachment naye, anakuona kama mtoto wake, kama mali yake. Kwa hiyo anajisikia kuwa na wewe kila wakati. Na hapa ndipo wanawake wengi wanafeli, kwa sababu wengi unakuta ule mguso wa kihisia wa kuhisi yule mtu kama ni mali yake, ni mtoto wake, ana utafsiri kama ni upendo kwamba anakupenda. Kumbe ni kitu chake cha asili. Mwanamke yeye ni mlezi. Kwa wanawake wengi pia wanaingia kwenye hiyo wanaita mapenzi, sio kwamba kweli wanapenda, ila ni ile asili yao ya umapenzi kama walezi. Ndio maana unajikuta wako attached na wanaume, sio kwamba wanawapenda. No, hawawapendi. Kwa sababu ili mwanamke akupenda inahitajika mchakato wa mguso wake wa kihisia katika sehemu mbalimbali za ukuu wa mwili wake na ukuu wake wa asili. Yaani ameniishia hapo.